Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Jumla ya ajali 51 zimeripotiwa mwezi wa Januari mwaka 2020 na waathirika 89 ambao kati yao 75 ambao ni wanaume na wanawake 14, miongoni mwao waliokufa 24. Akiwasilisha ripoti hiyo, Asha Musa Mahfudh, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye anaeleza.
Idadi ya ajali kwa mwezi wa Januari 2019 ilikuwa ni 22, Januari 2020 ni 51, zimeongezeka ajali 29. Jumla ya waathirika mwezi wa Januari 2019 ni 40, Januari 2020 ni 89, wameongezeka waathirika 49. Waliofariki mwezi wa Januari 2019 ni 9, Januari 2020 ni 24, wameongezeka 15. Waliojeruhiwa mwezi wa Januari 2019 ni 31, Januari 2020 ni 65, walioongezeka ni 34. Ukiona tu hapa unaonekana ni waathirika wengi na ajali zimeongezeka mwaka 2020. Mlinganisho wa idadi ya ajali kwa mwezi uliopita zimeongezeka kwa asilimia 104 kutoka ajali 25 kwa mwezi wa Disemba 2019 hadi 51 mwezi wa Januari 2020. Jumla ya makosa barabarani ni 1942 yameripotiwa mwezi wa Januari 2020, ambapo makosa yote yamefanywa na wanaume. Hakuna kosa hata moja lilofanywa na wanawake. Makosa manne ya barabarani kati ya makosa 10 yaliyoripotiwa yamechangia asilimia 81.4.
Kwa upande wa kamishna msaidizi wa polisi Robert Hussein, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, akijibu maswali ya waandishi wa habari kwa kusema kuwa kutokana na makosa ya watumiaji wa vyombo vya moto kwa kutofuata utaratibu inapelekea ajali na makosa barabarani kama anavyoeleza.
Huwa ninagundua kuna madereva wengi hawana uelewa wa hii elimu ya usalama barabarani, hasa kwenye uendeshaji wa vyombo kwenye makazi ambayo wanaishi watu. Ukiangalia eneo letu lote hili kuanzia mjini kuelekea Fumba na mbele kabisa, barabara hii iko pembezoni mwa makazi ya watu. Lakini sheria ambayo tunayo kwa sasa inatuelekeza kwamba yale maeneo yote ambayo yako jirani na barabara ambapo makazi watu wananchi wanakaa, madereva hawatakiwi waendeshe vyombo vyao kwa zaidi ya spidi ya 50. Lakini baadhi ya madereva sasa pale ndio wanaonyesha umahiri wao kwa kukimbiza vyombo. Hawajui wanaweza kukutana na kitu chochote, aidha mtoto au mtu mzima sana anapita anavuka taratibu. Tumeshashuhudia ajali kama hizo zinatokea, mtu mzima anavuka taratibu anagongwa na chombo kiwa kwenye mwendo kasi maeneo ya watu. Kwa hiyo madereva hao waendeshe vyombo vyao kwa mwendo wa tahadhari. Sasa labda kwa kupitia nafasi hii niwaombe tu wananchi wafate mabadiliko hiyo yako kwa mujibu wa sheria. Yasingekuwa kwa mujibu wa sheria, sisi polisi kikosi cha usalama barabarani tusingeenda pale kusimamia zoezi lile. Kwa hiyo tuko pamoja na watu wa mamlaka ya Mji Mkongwe na sisi polisi wa kikosi cha usalama barabarani, lakini kuna baadhi ya wananchi sasa hivi na wenyewe wanaanza kuelewa, wanafuata kule, ingawaje bado kuna baadhi ya maeneo ambayo bado yanaendelea kutolewa maelekezo zaidi na mamlaka ya Mji Mkongwe.
Na Inspekta Hamisi Mwinyi, mkuu wa kitengo cha takwimu za uhalifu makao makuu ya polisi Zanzibar, naye anaeleza.
Taratibu gari unaipita kulia unakwenda zako, lakini tena high speed kabisa na kupita huku kushoto. Na hawa namna hii ndio wengi ambao wanapata hizo ajali za barabarani. Kwa hiyo kama alivyosema pande hapa kwamba nyinyi ndio kutusaidia, na ndio madhumuni makubwa Mheshimiwa Rais kusema kiwepo hichi kipindi ili kuihadharisha jamii wakati wanapotumia barabara, si madereva tu, hata yule mtembea kwa miguu na yeye alikuwa na wajibu wa kufuata miongozo na taratibu za usalama barabarani ili wote tubaki salama.
Nao wananchi hawakurudi nyuma, walifunguka kwa kusema.
Lengo letu kubwa kwamba wengi wao hawapiti vyuoni kwenda kujifundisha hizi gari au hivi vyombo vyetu vya moto. Mtu kakaa nyumbani, nifahamishe, Anaingia barabarani, hatimaye anatutafutia majanga. Vijana wengi sana hawana leseni, wanatembea tu. Kubwa kwamba watu na vyombo vya ulinzi wawe wanadhibiti sana masuala mazima ya leseni.
Na mimi swala hilo hata kunako shehia yangu, kwa sababu kama jafuoni ile sehemu ya Taveta pale, mara nyingi watu huwa wanapondwa sana pale. Swala lilokuwepo panakuwa pameweka alama zile, wengi wetu madereva huwa wanazipuuza. Kwa maana hiyo inatakiwa pachukuliwe hatua, ambapo kuwa wapasishaji wa magari ambao mtu kafanya tukio pahali fulani, hukumu zake naona kama zizidishwe.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, usisahau kusubscribe, kulike na kushare YouTube channel yetu kwa matukio mbalimbali ya kusisimua na habari mbalimbali. Neema Bunduki, Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.